Wale ambao wamepata manyanyaso ya kijinsia katika maisha yao. Katika kundi hili wapo wale ambao walinyanyaswa kingono wakiwa bado ni wadogo, waliingiliwa kimwili na hadi leo mazingira hayo waliopitia wanayakumbuka na yamewaachia maumivu makubwa sana kihisia. Kuna ambao walifanyiwa unyanyasaji huu na watu ambao ni ndugu zao kabisa wa damu, na wengine ni watu baki, ila bila kujali ni nani kawafanyia, bado inawatesa katika mioyo yao. Kuna upande mwingine, kuna wanawake ambao wametendewa unyanyasaji wa kijinsia wakiwa ndani ya mahusiano na wanaume. Wapo wengi ambao wamepigwa na pengine wamenyang'anywa vitu na hata kufukuzwa kama watu wasio na thamani kabisa. Mapito haya yamewasababishia maumivu makali sana ambayo yameshindwa kabisa kuondoka katika maisha yao hadi leo. Kutokana na mateso haya, wengi wao hawaamini tena wanaume na wanawachukia sana. Ni vyema kukumbuka kuwa maumivu mengi ya kihisia na kisaikolojia huwa hayaponi kwa sababu muda umepita sana. Ni lazima uchukue hatua kama utakavyojifunza hapo baadaye ili upone kikamilifu. Je, wewe umeshawahi kupitia maumivu ya namna hii? Tutajifunza njia nzuri ya kutoka katika maumivu haya.